Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Sasa kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia kwa siku ya leo, basi jua kwamba zimekupita taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa, tafadhali nikuombe tu subscribe, tuwe pamoja siku zote. Taarifa ya kimichezo ambayo ninayo kwa siku ya leo, klabu ya Simba licha ya kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kufuzu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, bado wana mipango ya kurekebisha kikosi chao ili kiwe chenye ubora zaidi ya msimu ujao. Wanahitaji kupata kikosi ambacho kitaweza kupambana kwa hali ya juu kwenye michuano ya kombe la mabingwa la klabu barani Afrika. Sasa ili uweze kufuzu kwenye makundi pamoja na uweze kwenda hatua ya robo fainali, nusu fainali mpaka fainali, ni lazima uwe na kikosi cha maangamizi. Sasa ndicho ambacho Simba wanataka kukifanya. Sasa hapa inaelezwa kuwa nyota 7 ndani ya klabu ya Simba safari yao itakuwa imefika tamati kikosini hapo. Safari yao inakuwa imefika tamati kutokana na sababu mbalimbali ambazo wamezipanga kwa msimu ujao wa mwaka 2020 2021. Taarifa zinaeleza kuwa mpango mkubwa wa Simba ni kufanya maboresho ndani ya kikosi hicho ili kuleta ushindani kwa msimu wa 2020 2021. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa wanaweza kusepa kwa msimu ujao ni hawa hapa. Naomba unisikilize kwa umakini uweze kufahamu ni wachezaji gani ambao Simba inaachana nao mwisho wa msimu huu. Marcel Kaheza anakipiga Polisi Tanzania kwa mkopo. Mkataba wake unameguka mwishoni mwa msimu na hajaitwa mezani, na inaelezwa kuwa anaweza kubakia kwenye kikosi hicho. Na pia Marcel Kaheza anaelezwa kuwa anaweza kuibukia nchini Morocco ambapo kuna timu inahitaji saini yake. Mchezaji mwingine ambaye Simba inaachana naye ni Mohamed Rashidi anayekipiga ndani ya klabu ya JKT Tanzania kwa mkopo na mkataba wake unaisha na mpaka sasa hajui hatima yake. Hivyo Simba inaachana moja kwa moja na mchezaji huyo Mohamed Rashidi. Mchezaji mwingine ni Shiza Ramazani Kichuya. Shiza Ramadhani Kichuya, kiungo ndani ya Simba, hajawa na nafasi kikosi cha kwanza tangu aliporejea akitokea nchini Misri. Nafasi yake inashikiliwa vilivyo na winga matata kutoka nchini Msumbiji, Luis Miquissone. Hivyo safari ya Shiza Ramazani Kichuya imefika tamati. Mchezaji mwingine ni Tyron Santos, raia wa Brazil, hajawa chaguo la kwanza mbele ya Sven van der Broek, hivyo ataachwa mwisho wa msimu huu. Nafasi yake kwa sasa inashikiliwa na mabeki kama Pascal Wawa, Kennedy Juma pamoja na Erasto Nyoni ambao ndio wamekuwa wanapata nafasi mbele ya kocha Sven van der Broek. Mchezaji mwingine ni Sharaf Shiboub, kiungo huyu raia wa Sudan, baada ya kurejea kutoka nchini humo ambapo alikwama kutokana na janga la corona, amekuwa adimu kuonekana kikosi cha kwanza.
Alisaini mkataba wa mwaka mmoja ambao unamalizika mwisho wa msimu huu, hivyo klabu ya Simba inaachana naye. Mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga. Mkataba wake unameguka na inaelezwa kuwa anahitaji dau la milioni 80, jambo linaloleta mvutano ndani ya timu hiyo. Hivyo klabu ya Simba huenda ikaachana naye Hassan Dilunga na akajiunga na timu nyingine. Mchezaji mwingine ambaye anaachwa na klabu ya Simba ni Rashid Juma. Kijana huyu inaeleza kuwa atatolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Polisi Tanzania. Bwana, Simba imekuwa inafanya biashara na klabu ya Polisi Tanzania kwa wachezaji wao ambao wanatajwa kuwa wanaelekea huko kwa mkopo. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesema kuwa wataweka wazi hivi karibuni wachezaji ambao wataacha na watakapopata ripoti kutoka kwenye benchi la ufundi. Lakini pia Swahili Media tumefuatilia kiundani na tumeweza kutambua wachezaji ambao moja kwa moja wanaenda kuachwa, na hao ndio orodha ambao nimetoka kukutajia hapo. Kama umesikiliza kwa umakini zaidi, basi utakuwa umeweza kupata taarifa ambayo ipo kimichezo zaidi. Jina langu mimi naitwa Chicharito Jiyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili uwe moja ya wanafamilia, na siku zote tuendelee kwa pamoja na upate taarifa zenye ubora zaidi. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.